Nakuletea story ya kijana ambaye ana ushawishi mkubwa East Africa na mwenye dhehebu lake la The Real World yenye taswira ya jicho la tatu, Chief Godlove, ambaye amekuwa akijitaja kama kijana mwenye ushawishi mkubwa wa kifedha East Africa kwa vijana wenzake. Juzi tunafahamu kwamba alinunua gari aina ya brand ya Kijerumani ambayo ni Mercedes Maybach, lakini Kijerumani Maybach brand kwa Kijerumani, si ndivyo? Sasa kitu ambacho Chief Godlove amekuwa akikifanya na akiendelea kukifanya ni pamoja na kurudisha fadhila katika jamii. Mara nyingi yeye anasema anatafuta, lakini mwisho wa siku anapenda kuona watu wote ambao wana shida, dhiki, wanafurahi, si ndivyo? Alianza na kugawa mchele, lakini mwisho wa siku akaenda Mbeya na kuchinja ng'ombe na nini, lakini this time around ameamua kutembelea moja ya kituo cha watoto yatima, New Faraja Orphanage Center. Vitu kama ambavyo imekuwa kawaida ya watu wengi wanavyofanya, aliamua kuwachukua wote ambao walikuwepo, ni zaidi ya watoto 100, watoto yatima wote walichukuliwa na kupelekwa moja ya shopping kwa ajili ya kujichukulia chochote kile wanachokitaka. Sasa mimi nitakuachia videos hapa upate kujionea mwenyewe. Msafara ulikuwa mkubwa kwa sababu alitembea kwanza na gari yake hiyo na gari zingine nyingi zilimfuata kwa nyuma pamoja na costa ambazo zilikuwa zimebeba watoto yatima kwa ajili ya kuwapeleka shopping, lakini mwisho wa siku bili zilizotoka, ungekuwa wewe ungekimbia, lakini kwa bili zilizotoka I don't know. Mimi nakuachia video hapa, afu wewe comment yako itakuwa ipi kuhusiana na swala hili la Chief Godlove. Lakini kabla sijakuachia video, ngoja nikusomee maneno yake mawili matatu ambayo ameshare kwenye mitandao ya kijamii kipindi ambacho yeye anasema anaendelea kutoa sadaka yake kwa design hiyo. Anakwambia hatukatai, inawezekana kweli ukawa una pesa, lakini je, huwa unafanyia nini au kitu gani jamii inayokuzunguka? Ushawahi kuwakumbuka yatima na wajane? Ushawahi kujali au kukumbuka shida na matatizo wanayopitia wasiojiweza? Nilisema leo ni siku ya yatima. Kama umetoka na, naomba tu uwe mpole. Tunaingia kula chakula kwenye mgahawa yenu matajiri leo, na sisi tutakula kuku za KFC bwana, sio watoto wakishua waletewe tu na wazazi wao, hata sisi tumekuja huku huku. Sasa mwisho wa siku akaandika pia kwa kumuunga mkono na kuunga mkono juhudi za mama kipenzi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan na kufuata nyayo za baba role model. Anasema nimeamua kutoka na moja kati ya kituo cha watoto yatima wote na kwenda nao shopping kununua wanachokitaka chochote wabebe. Hii yote ni kutokana na moyo wangu wa upendo ulio ndani wa kutamani wale wote wenye shida na matatizo na dhiki wasaidike, nikiwa kama kijana mwenye ushawishi mkubwa East Africa, nikiwa kama kijana mwenye heshima, nidhamu na ustadi. Nasema ili ubarikiwe, ili ufanikiwe, ni lazima ujifunze kujitoa kwa wenye uhitaji. Na kituo ambacho amekitembelea cha watoto yatima ni kituo ambacho kinafahamika kwa New Faraja Orphanage Center, na watoto walifurahi, wamechukua vitu vingi, lakini mwisho wa siku bili ndo hizo hapo, na kuachia video hizi hapa uangalie mwenyewe.
Poa. Hizi ni risiti hizi, sio poa. Imekatika kama milioni 30, milioni 30, milioni 31, 192,000. Risiti hizi hapa.